Beshi bado rais ndio mkurugenzi. Nilikuwa naye toka asubuhi.
Mbona sikia na keshi kijijini?
Hatua hiyo nayoiona, tulikuwa tunakuja mara nyingi kuona ni namna tukuleta na ulione ili uwe tayari kuelezea kile ambacho tutakuwa kukiona baada ya kwanza kusikia. Labda mkurugenzi unaweza kusema maneno mawili matatu kabla tujaenda ndani.
Kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndio ujenzi wetu wa ofisi ya halmashauri ambayo itakuwa ni ya vyumba 88 na kumbi mbili, lakini itakuwa na ghorofa moja, itagharimu shilingi bilioni 4.3. Kwa hiyo kwa sasa tuko kwenye hatua hii hapa. Kwa mwaka jana na mwaka huu tu, kwa hela tuliokuwa tumetengewa kwenye bajeti waliweza kutupa kwa mwaka kila mwaka milioni 700. Lakini mwaka jana walitenga milioni 700, mwaka huu milioni 700. Walishatupa na sasa tunapokea balance ya shilingi milioni 250 ambazo bado
Na tunawashukuru sana viongozi wa chama na serikali kwa jinsi ambavyo wamekuwa karibu sana na kusimamia ujenzi wetu huu. Lakini cha msingi hapa labda tunachokiona ni kwamba pale ambapo inaonekana sasa fedha inapungua, basi na sisi tunatakiwa tutoe maelezo kwa wale wanaohusika ili waweze kuongeza fedha na jengo hili liweze kukamilika. Tunawapongeza sana watu wa Kiteto kwa jitihada za kukamilisha jengo hili la halmashauri ya wilaya ya Kiteto.
Labda mwenyekiti, jengo hili bila shaka umepita maeneo mbalimbali hapa nchini, unalizungumziaje hili jengo kwa ujumla? Ulipata kulifananisha na maeneo mengine?
Mimi kwa halmashauri zote nilizotembelea katika nchi yetu Tanzania sijawahi kuona jengo linalojengwa kama hili la sasa nililoona Kiteto. Ni jengo kubwa nzuri na ramani yake inafurahisha sana, inavutia sana pia.
Sawa.
Hii ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi, kusimamia utekelezaji wa ilani. Tunafanya kwa vitendo, kwa nadharia. Tunahakikisha jengo linajengwa kwa thamani iliyokuweko na kwa uhakika. Chama cha Mapinduzi ndio kazi yetu kusimamia utekelezaji.